السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, maneno mengi yalikuwa yana trend kama wanavyosema Waswahili katika mitandao ya kijamii na katika vikao vya watu wengi. Maneno ni mengi sana. Hawa masalafu, wale masalafu, kule masalafu, hakadha masalafu, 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 mpaka wengine wakasema sisi ni wale ni tofauti, sisi na wale ni tofauti, sisi ni Ansari Sunna na wale ni masalafu. Kwa hiyo wakajitangaza kuwa hawana uhusiano na masalafu. Wengine wakawazushia, wakawatukana, wakawabeza hao masalafu. Masalafu ni kina nani? Kiswahili wanaitwa masalafu. Masalafu kwa Kiswahili inatamkwa masalafu, inaeleweka, lakini usahihi ni kuwa as-salafiyun. Ukileta ile neno kwa Kiarabu chake ndilo linaloleta, ndipo linapoleta maana yake halisi, as-salafiyuna. Kwa hiyo wakisema masalafu ni Kiswahili, kwa sababu kwenye Kiswahili uweze ukasema hiyo as-salafiyuna, itabidi uitamke hivyo hivyo Kiarabu chake. Na Waswahili wanataka kutamka vitu vya Kiarabu kwa Kiswahili, masalafu, lakini fi hakika ni as-salafiyuna. Kuna ya hapa lazima itamkwe, ayu yuna yuna. Sasa basi ni kina nani hao masalafu? Na je, wewe unatakikana uwe salafi au hutakikani kuwa salafi? Sikiliza vizuri. As-salafiyuna ni wale wanaojinasibisha na as-salaf. Hao ndio as-salafiyun, ni wale wanaojinasibisha na hao salaf. Hao ndio as-salafiyun. Hao salafu ni kina nani? Hao salafu ni Mtume na masahaba wake na matabi'in na maimamu wakubwa waliosimama katika haki, ambao wameelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Akataja mara tatu au mara nne. Bora wa watu ni watu wa karne yangu, kisha wanaofuata, kisha wanaofuata. Hao ndio as-salaf, kwa sababu as-salaf kilugha ni waliokutangulia. Sasa kisheria sio kila aliyekutangulia unamfuata na kujinasibisha naye, la. Wako waliotangulia makufar, wako waliotangulia mujrimun, wako waliotangulia ahlul bid'ah. Kwa hiyo wewe kisheria unajinasibisha na waliotangulia katika waja wema, ambao wa kwanza kabisa ni Mtume, kisha masahaba zake, kisha tabi'in. Hao ndio salaf. Kwa hiyo as-salafiyuna sasa kwa ya hiya nisba ya kujinasibisha ni wale wanaojinasibisha na mwenendo wa Mtume na masahaba wake na tabi'ina.
Waliosimama katika haki na sunna, hao ndio as-salafiyuna. Je, wewe utakikani kujinasibisha na mtume na masahaba wake? Unahitajika, bal ni wajib. Ushahidi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, amesema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, kama wataamini Mayahudi na Manasara mfano mlivyoamini nyinyi, yani mtume na masahaba wake, faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza kwa imani itakuwa sahihi ya Mayahudi na Manasara ikiwa wataamini kama walivyoamini masahaba, kama alivyoamini mtume na masahaba wake. Na hii inaonyesha kwamba imani ya masahaba na mwenendo wa masahaba na ufahamu wa masahaba, Allah subhanahu wa ta'ala ameupa tazkia, ameubariki, ameukubali mwenendo wao wa masahaba. Kwa hiyo akasema tuamini kama walivyoamini wao. Maana yake pia tufahamu kama walivyofahamu wao, tufuate mwenendo kama waliofuata wao. Dalili nyingine ni kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu, mpaka mwisho wa aya. Na masahaba waliotangulia miongoni mwa muhajirina na ansar, masahaba wa mwanzo waliotangulia miongoni mwa muhajirina na ansar, walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema, yani kwa matendo kama walivyotenda wao, akawafuata kama walivyoamini wao, akawafuata kama walivyoswali wao, kama walivyoitakidi wao, kama walivyofahamu wao. Allah anasema radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema, ila qiyami saa, mpaka kiyama itakaposimama, wakawafuata maswahaba kwa wema, Allah amewaridhia. Kisha anaendelea, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-'azim. Aya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Na yule ambaye atampinga mtume baada ya kumbainikia uongofu, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Waumini waliokusudiwa hapa namba moja kabisa ni masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakafuata njia isiyokuwa ya masahaba, ndio waliokuwa wanaongelewa kipindi hicho. Wakati wahi unateremka, waumini waliokuwepo ni masahaba. Anasema nuwallihi ma tawalla, tunamwelekeza huko huko alikoelekea, tunamnyima taufiki ya kuongoka katika haki. Wa nuslihi jahannam, na tunamuingiza katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni marejeo mabaya kabisa. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, hizi ni katika dalili nyingi sana zinazoonyesha uwajibu wa kuwafuata masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, kwa nini tusiseme tu sisi ni Waislamu, tuseme sisi ni as-salafiyun, tunawafuata masahaba? As-salafiyun maana yake sisi ni Waislamu tunaofuata mwenendo wa Mtume na masahaba wake, ndio maana as-salafiyun. Kwa nini tuseme hivyo? Naam, ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida, utagawanyika umma wangu katika makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Yani yote yameahidiwa moto wa jahannam isipokuwa kundi moja.
Kuahidiwa moto maana yake wanastahiki adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ya kuadhibiwa, ya kuahidiwa moto. Lakini kila mmoja kwa mujibu wa madhambi aliyoyafanya na bid'a aliyoifanya. Wako ambao wanaweza wakawa tahta almashia, kwa maana imma Allah akataka awadhibu, akataka awasamee, au akiwadhibu hawakai motoni milele, kama ilivyokuwa aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa, ikiwa bid'a yao sio yenye kukufurisha. Almuhimu, akasema illa wahida, isipokuwa kundi moja. Kisha akaulizwa ni lipi hilo kundi, akasema ni lile ambalo ala misli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, liko katika manhaji niliyokuwa nayo mimi leo hii na masahaba wangu. Hilo ndilo kundi ambalo limeokoka. Na kweli baada ya utabiri huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakazuka baadaye watu waliozusha katika dini hii, walizusha mambo hayapo kwenye dini, wakanasibisha kuwa ni dini. Mfano, walizusha kuwa kumuua sahaba Uthman bin Affan ni dini na ni jihad, na hao ni makhawarij. Na kweli wakaenda akamzingira Uthman bin Affan, sahabiyul jalil, khalifa watatu, wakamzingira katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au karibu, wakamuua Uthman bin Affan, na wakasema kuwa hiyo ni dini na ni jihad fi sabilillah. Sisi tunarudi kwa maswahaba, Mtume na masahaba wake wametufundisha hivyo. Tunaona hapana, Mtume kasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu, na akaeleza mpaka mwisho hadithi adhim. Na tunaona Allah subhanahu wa ta'ala amewazaki na kuwatukuza masahaba wake. Vipi ukamuue sahaba Mtume, tena khalifa watatu? Sisi masalafi tunasema hiyo si sahihi, na hii itikadi ya kuua Waislamu, kukufurisha na kuwaua Waislamu, hii itikadi ya bid'a sio sahihi. Sisi tunasema ni salafi, yani tunaenda na msimamo wa masahaba na Mtume na masahaba walivyokuwa wameenda, wao wameenda hivi, tunaenda hivyo hivyo, hatuendi na msimamo wa makhawarij. Wakasema tunatoka katika taa ya uongozi wa Ali bin Abi Talib, khalifa wa nne katika makhulafa urashidun. Wakasema sisi hatumtambui huyu khalifa na tunamkufurisha, na wakatoka katika toa yake, wakaenda wakaunda kikundi chao cha uasi, wakachagua kiongozi wao wanamuita Abdullah bin Wahab ar-Rasibi, eti wanamuomba khalifa Ali bin Abi Talib yeye ampe bai'a yule mujrimu waliyomchagua. Huo unaitwa uasi na ukhawarij. Sisi as-salafi tunarudi katika Qur'ani na Sunna. Je, inafaa kutoka katika toa ya kiongozi mtawala, tena khalifa ar-Rashid? Inajuzu? Tunaona haijuzu. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza katika hadithi mbalimbali, haina haja ya kuzisoma, iko wazi. Kwa tunasema sisi msimamo wetu ni wa kisalafi, yani tunaendana na maswahaba walivyokuwa wanaelewa hizi dalili, sio kama walivyozusha hawa makhawariji. Tunaendelea, makhawariji wamejitenga, sisi tumebaki katika itikadi ile waliokuwa nayo masahaba kuhusu masahaba, kuhusu Ali, kuhusu makhalifa. Wakaja wakazuka watu wanaoitwa Mashia, wakasema sisi tunamkufurisha Abu Bakar, Umar, Uthman. Mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni muovu, alikuwa ni fajira, alikuwa si mzinifu, si nini, wakamtukana. Wanasema Qur'ani imepungua. Sisi masalafi tunarudi katika Qur'ani na Sunna. Mtume amezungumziaje kuhusu masahaba wake kina Abu Bakar na Umar na Uthman na mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam? Tunakuta aya zaidi ya 9 katika Qur'ani zimemtakasa Bibi Aisha radhiallahu anha na tuhuma za Mashia. Sisi tunasema ni masalafi, tunashika msimamo wa Qur'ani na Sunna kama walivyoelewa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja watu wakazusha Jahamia waliongozwa na Jahm bin Safwan, wakasema haifai kusema Allah yupo, usiseme yuko juu wala yuko chini wala yuko kulia wala yuko kushoto, wala usiseme yupo, kwa sababu ukisema yupo utakuwa umemfananisha na vilivyopo ambavyo ni viumbe.
Sisi tunarudi katika Qur'ani na Sunna, tunaangalia, je, Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema yeye yupo au hayupo? Yupo. Je, kusema yupo ni kumfananisha na viumbe? Hapana, kwa sababu si kila kilichopo kinafanana na kingine. Kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakufanani na chochote, lakini yupo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo kuna wanawake wa peponi wanaitwa huru ain, lakini hawafanani na wanawake wowote wa duniani, lakini tunaamini wapo huru ain. Nasal Allah salama wal afia. Ayuha almuslimun, wakaja watu wakasema ibada yetu sisi tunaenda kuabudu makaburi na kuwasujudia mashekhe na kuwanyenyekea na kuwaomba. Sisi masalafi tunarudi tunaangalia masahaba walimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliomba makaburi, waliwaadhimisha amwat na kuomba na kufanya istighatha. Tunakuta hapana, tunasema sisi masalafi. Kwa ndio maana ni wajibu kurudi katika ufahamu wa masahaba, kuitakidi kama walivyoitakidi masahaba, kuamini kama walivyoamini masahaba, na huo ndio usalafi. Na wewe lazima uwe hivyo, wewe lazima uwe hivyo, ndio utakuwa muislamu sahihi. Nasal Allah at-tawfiqa was-sadad. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Amma ba'd. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, sasa da'wa salafia ambayo ndio da'wa ya masalaf wanavyolingania. Tunaposema da'wa salafia, yani ndio da'wa wanaolingania wale wanaojinasibisha na masalaf, wanaojinasibisha na masahaba, wanalingania yale yale, na ina misingi yake, ina misingi yake. Miongoni mwa misingi hiyo, ad-da'watu bilhikmati wal mau'izati alhasana, ni kulingania kwa hikma na mau'idha mazuri. Da'wa salafia sio da'wa ya kutukana, sio da'wa ya kubeza, sio da'wa ya kushambulia. Hapana, hii sio da'wa salafia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika aya mbalimbali, na haya tunafundisha katika durusu zetu. Miongoni mwa misingi ya da'wa salafia, da'wa salafia ni kuwaradi ahli bid'a, kuwajibu watu wa bid'a na kutaamal nao kwa mujibu wa dalili na kwa mujibu wa hikma na maslaha na mafsada. Lazima watu wa bid'a hao wanaosema masahaba wamekufuru, hao wanaosema kutoka katika taa ya mtawala na kuua watu bila hatia, lazima kuwaradi, lazima kuwaradi wale wanaenda kuabudu makaburi badala ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima kuwaradi, kwa sababu hii ni dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anailinda hii dini kupitia sisi, na kama sisi tusipoilinda hii dini basi itapotea kama ilivyopotea dini nyingine kwa watu kuzusha mambo ambayo hayakuwepo. Lakini miongoni mwa misingi ya da'wa salafia ni kuchukua ilmu na maelekezo kwa maulama au wanafunzi wao au duat, maduat ambao wanaeleweka kusoma kwao, wamesoma, wana viwango vikubwa vya ilmu ambao vinawatosheleza kutoa maelekezo katika umma, kila sehemu, kila mji, kila nchi na kila watu kwa mujibu wa elimu zao. Kwa hiyo da'wa salafia na maelekezo ya kisalaf na misimamo ya kisalaf haichukuliwi katika mabishano ya magrupu ya WhatsApp, au haichukuliwi matangazo kwa niaba ya masalaf kwenye mitandao ya kijamii au katika magrupu ya masalaf kwa mtu tu kasema. Hii sio da'wa salafia abadan. Na pia kuna watu wanafanya mambo Waislamu wote wanayakataa na wanajinasibisha na Uislamu. Kuna watu wanasema yeye ni mtume na yeye ni Muislamu, asema mimi mtume nimepewa wahi. Waislamu wote wanakataa kusema muongo huyu, huyu ni tabia zake, ni yeye tu, sio Uislamu hauko hivyo. Kuna yule mtu mmoja juzi juzi akasema, akajuzisha au akasema yeye mganga anaweza kuleta faili kutoka Marekani. Waislamu wamempinga. Yeye anaongea kama shekhe na anajulikana, lakini Waislamu wote wamempinga, wanasema huu si Uislamu. Vile vile kuna watu wanaweza wakasema mambo bila kuangalia hikma na wakati na kuangalia maslaha na mafsada, wakasema mambo na wakajinasibisha na usalafi, alafu wakasema angalieni masalafu mko hivi.
Mbona watu wakilipua na kuua watu na kuwachinja watu sote tunakataa, tunasema huo sio Uislamu, na yeye amejinasibisha na Uislamu. Ayuha almuslimun, mambo da'wa salafia haikurupuki na wala mashekhe hawakurupuki. Mtu kafanya jambo lake huko, kama yeye akazungumza kwa niaba, akasema nazungumza kwa niaba ya wengine, muulizeni yeye anaongea kwa niaba ya wengine, katumwa na nani na kama nani? Hili ndio la msingi, na wala sio kuegemeza da'wa salafia. Kama ni hivyo basi wale wasiokuwa Waislamu wanaosema Uislamu ni dini ya chinja chinja, baada ya kuona madaish na wengineo wanainasibisha na Uislamu wanachinja watu kwa visu, wasiokuwa Waislamu wakasema Uislamu dini ya ugaidi. Sisi tunasema wale wanafanya Uislamu hauko hivi, sisi tunapinga wote, tunakubaliana. Sasa kwa nini inapokuja kwenye usalafi wasema masalafu wako hivi, usalafu ndio usalafu? Nasallallahu salama wal afia. Je, inajuzu kufurahia anapokufa mtu wa shari au haijuzu? Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja lilipita janaza, nafupisha, kisha akazungumza maneno, kisha akaulizwa, halafu akasema wal abdul fajir, na mja muovu, yastarihu minhu alibad wal bilad washajaru wad-dawab, anapokufa mtu muovu, waja na miji na miti na wanyama wanastarehe kutokana na shari yake. Hii hadithi ameipokea Imam Bukhari katika sahihi yake. Amenukuu al-Imam Ibn Hajar ash-Shafi'i, alim wa Kishafi'i, maneno ya Imam Ahmad amenukuu katika Lisan al-Mizan alipoelezea furaha yake ya kufa katika mmoja wa vichwa vikubwa vya ahli bid'ah, na akaunga mkono maneno hayo. Na vile vile amenukuu al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ash-Shafi'i, imam wa Kishafi'i, katika al-Bidaya wa Nihaya akielezea kufurahi kwake kwa kufa mtu mmoja anaitwa Abdullah al-Hussein, mmoja katika wakubwa wa shari, watu waovu wakubwa ambao waliudhi Waislamu. Idhan, kwa hukumu ya ujumla katika Uislamu na katika sheria, msikilize vizuri, katika sheria ya dini kuna hukumu ya ujumla na hukumu ya mtu mmoja mmoja. Katika hukumu ya ujumla, mfano kufuru, tunasema mwenye kufanya jambo kadha ni kafir. Hii ni hukumu ya ujumla. Anayesema Qur'ani makhluku ni kafir, lakini hii ni hukumu ya ujumla. Hapa hujamkufurisha fulani bin fulani kwamba fulani bin fulani kafir, la. Ili useme fulani bin fulani ni kafir, lazima kuna masharti yatimie na vigezo vitimie, masharti yatimie na vizuizi viondoke. Awe amefikishiwa, amesimamishiwa hoja, ameondoshewa shubha zake alizokuwa nazo, ameondoshewa ufahamu aliyokuwa nao ambao ni mbaya. Ama akiwa hajaondoshewa ufahamu na akafa hivyo hivyo, huyo ni Muislamu na tunamwombea Allah amsamehe madhambi yake. Pamoja na kwamba hukumu ya ujumla ilisema mwenye kusema jambo kadha ni kafir. Vile vile kufurahia mtu wa bid'a anapokufa kwa hukumu ya ujumla ipo, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukumu ya ujumla ipo, na kama alivyonukuu Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i, imamu wa Kishafi, imamu mkubwa, hakuna ambaye hamjui katika mashekh, na kama alivyonukuu Ibn Kathir, imamu wa Kishafi, ipo. Lakini kwa kuangalia maslahi na mafsad na aina ya mtu, na huyo mtu kweli huyu ni katika wale ambao unaweza ukatangazia umma kuwa umefurahi kwao, hili swala linarejeshwa kwa maulama na mashekhe na maduati wa kisalafu wanaoeleweka. Hao ndio wanaweza kasema sasa huyu shekhe fulani kafa, tunafurahia, akatangazia watu kufurahi kwamba huyu fulani bin fulani kwa wadhu uliopo, hali iliyopo, maslahi na mafsad tumeangalia, na yeye mwenyewe anafaa kutangaziwa kufurahia kifo chake. Hilo inatamkwa mashekhe wa kisalafi na maduati, sio watu wa mitandaoni. Hili liko wazi, wala halihitaji kwenda kufanya, liko wazi, liko hivyo, lieleweke hivyo. Sasa je, masalafi hapa Tanzania, mashekhe wa kisalafi hawana hikma? Wanazo hikma, na ndio maana Wamekufa baadhi ya mashekhe ambao si masalafi, bali wengine walikuwa wanapiga vita da'wa salafia, lakini hujamsikia dai yoyote wa kisalafi kama Sheikh Abdul Fadhl, Sheikh Mujahid Abu Abdussalam na wengineo wakisema tumefurahi kwa kufa shekhe fulani. Hujasikia. Mfano, amekufa Sheikh Sharif Hussein Ahmad Al-Badawi, sote tulisema rahimahullah. Alikufa Sheikh Ramadhani Sungu kule Kondoa, na alikuwa na wanafunzi wengi, na sote tulisema rahimahullah. Alikufa Sheikh Muhammad Bakari aliyejulikana mashine kubwa Tanga kule, ambaye alikuwa na radi watu wa sunna kupindukia, lakini hujasikia shekhe yoyote wa kisalafi aliyewatangazia watu jamani, tumefurahi kufa Shekhe Muhammad Bakari. Hujasikia abadan. Amekufa Sheikh Ahmad Zubair Dodoma, hujasikia masalafi wakitangaza kwamba tumefurahia kifo cha Sheikh Ahmed Zubair. Vile vile Darweshi Mtimkavu, Sheikh Mnyamisi na wengineo. Hii ni idadi kubwa ipo, hujasikia. Kwa nini? Kwa sababu mashekhe wa kisalafi wanajali kuwa hawa watu mashekhe waliokufa ni mashekhe wakubwa kwa wafuasi wao. Ukiwatangazia umma unaleta fitna katika jamii. Kwa min alhikma tarahamu alaihim, kisha kunyamaza. Hii ndio hikma, na kuwahusia Waislamu wasome na wafuatilie dini yao. Ama shekhe rahimahullah, hawa mashekhe wote waliotaja Allah warehemu. Ndio maana masalafi baada ya kufa Shekhe Muhammad Eid hakuna hata shekhe mmoja wa kisalafi aliyesema tunafurahi kufa, tunafurahia kifo cha Shekhe Muhammad Eid. Hakuna. Lakini watu wameenda kubishana katika mitandao, wakazungumza waliozungumza, haijulikani aliyozungumza talib ilmi, shekhe au nani. Masalafu wanasema, masalafu wanasema. Umemsikia shekhe gani kasema? Hamna. Halafu cha ajabu, mtu anaenda kuchukua yale maneno kwenye group walikobishania huko, anaweka katika channel yake YouTube, anatangazia umma, anazidisha fitna katika jamii. Na cha kushangaza, wanamlaumu yule aliyesema maneno katika group ambayo hayakuwa ni ya hikma kwa kipindi hiki, na kumzungumzia Sheikh Muhammad Eid kwa maneno hayo, wanayachukua wanaeneza, wanamlaumu yule, wanaacha kumlaumu na kumshambulia huyu aliyeeneza katika channel ya YouTube ambaye alikusudia fitna kati ya Waislamu. Ayuha almuslimun, intabihu, kwenda intibah na hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuisome dini na tuache ushabiki. Hakuna hata shekhe mmoja aliyetangaza kuwafurahini kifo cha Sheikh Muhammad Eid, hakuna. Mpaka watu waanze, oh, si masalafi hivi, si masalafi. Mmepata wapi? Min aina lakum hadha? Mmetoa wapi hii dawa salafia? Si wanaongea mashekhe, si wanaongea maulama? Hizi ni fitna zinatengenezwa kwa ajili ya kuchonganisha Waislamu, kwa ajili ya kuivuruga dawa salafia, kwa ajili ya kuwachafua masalafu. Lakini jambo hili sisi tunalibainisha kwa mujibu wa sheria kama lilivyo. Haifai kutangazia watu kufa shekhe yoyote kwa mtu yoyote huko. Ikihitajika kufurahia fulani kafa, watatangaza mashekhe. Ayuha almuslimun, nani asiyefurahi kufa wale makhawariji waliokuwa naua askari na polisi, wenye viti wa serikali? Nani ambaye alikuwa hafurahii wao kufa kwa sababu wameondoshwa shari? La shaka kwamba wote walifurahi. Lakini kwa mujibu wa akili za binadamu, hivi jambazi anapokuja kushambulia kwenye mtaa, akajibizana silaha, akajibizana mapigano kati yeye na polisi, huyo jambazi, halafu akauawa, wananchi si wanashangilia akauawa? Kwa automatically watu mujrimun, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waovu, washari, wakifa, naam, kuna watu ambao waja hufurahia, na hili ni jambo la kimaumbile na lipo. Wale walioudhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inajuzu kufurahia, waliowaudhi salafu salih inajuzu kufurahia, lakini si kila hao hufurahiwa. Ziko dhawabit, ziko shurut, ziko kuangalia masalihi na mafasi. Jambo